Wanaotuhumiwa katika wizi wa vifaa vya umeme vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 60. Kama anavyoarifu mwanahabari wetu Martin Macharia, sita hawa ambao walikamatwa na mabati ya aluminium na vifaa vingine wanatarajiwa kufikishwa mahakamani Aprili 15.
Katika operesheni iliyoongozwa na maafisa wa polisi wa kituo cha Kondele katika kaunti ya Kisumu, imepelekea kukamatwa kwa washukiwa sita wanaotuhumiwa katika wizi wa vifaa vya umeme Kenya Power. Operesheni hiyo ilipelekea kupatikana kwa mapipa 14 ya mabati ya aluminium yenye thamani ya shilingi milioni 7. Ambaka, afisa mkuu wa usalama wa eneo la magharibi mwa Kenya wa KPLC, alithibitisha kuwa vifaa vilivyoporwa vilikuwa vimeibiwa kutoka kiwanja chao eneo la Kaush, akibainisha kuwa vifaa hivi vilikuwa chini ya ulinzi wa AEE Power Spain ambayo ilikuwa imepewa mikataba na Kenya Power kama sehemu ya mpango wa kuunganisha umeme kwa kila nyumba mwaka 2015.
Way back in 2015, by 2019, there was a dispute between Kenya Power and AEE Power Spain concerning underperformance of the project. This led to a civil case in court in the country, of which Kenya Power won the case, the civil case. But later on, the contractor AEE Power Spain proceeded to UK to file another case in UK for arbitration. In the meantime, the contractor was to keep the materials safe.
Operesheni ya kukamata ilifanyika kwa siku mbili na washukiwa wawili wakikamatwa Ijumaa usiku, wakati uvamizi wa awali uliongozwa na OCS Duncan Ongechi wa kituo cha polisi cha Kondele. Washukiwa wengine wanne walikamatwa Jumamosi asubuhi baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wananchi.
But in the night of yesterday, we now had a case, a new case, where more drums were being stolen. Police swung into action and arrested 6 suspects who are now in custody for investigations so that we can establish where even previous thefts or materials of aluminium conductors were being taken to.
Watuhumiwa waliokamatwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kondele hadi pale watakapofikishwa mahakamani Jumatatu, Aprili 15. Martin Macharia, Look Up TV.
Wafanyikazi wa kampuni ya uchimbaji madini